Bwana Yesu asifiwe. Kazini unadharauliwa, umefika mahali umekata tamaa, unafanya kazi kwa ugumu, unajilazimisha tu kwa sababu unapokea mshahara. Hebu leo Bwana kalipasua hilo pazia, ufanye kazi kwa furaha, upate mapato ya halali kwa furaha kabisa. Na ndiyo maana nasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa. Lile ambalo moyo wako umeshindwa, limekuelemea, limekukatisha tamaa, wazee wa kanisa wanakwenda kukupaka mafuta kwa jina la Bwana. Anasema Bwana atakuinua, na hata kama umefanya dhambi utasamehewa, ila usiwe na mpango wa kufanya tena. Sema sitazini tena, sitamkosea tena mume wangu kwa jina la Yesu. Unajua kuna wanaume wengi wamekonda si kwa sababu hawali. Wanawake wana mambo mengi ya kuwakera mpaka afya haisogei. Anajitahidi kununua vitu vingi mle, lakini mambo hayaendi kwa sababu ya kero kero zilizoko katika nyumba hiyo. Bwana kuponye kwa jina la Yesu. Tena mwambie Bwana ponye kinywa chako. Mwambie Bwana niponye kinywa changu. Bwana uponye moyo wangu. Mwambie Bwana ponya na matendo yangu kwa jina la Yesu. Leo nakwenda kupakwa mafuta kwa jina la Bwana, na Bwana atakuinua pale ambapo ulikuwa huwezi. Amini ya kwamba kuanzia leo unaweza. Amini ya kwamba kuanzia leo unaweza kwa jina la Yesu. Ndiyo kusudi la kupakwa haya mafuta, si utaratibu, ni makusudi ya Mungu kwamba uwezeshwe. Ile roho ya uweza tunayoimba kila siku kwenye zile roho saba, roho ya uweza iingie ndani yako kwenye eneo ambalo ulikuwa huwezi, lakini liwe ni eneo ambalo lina utukufu wa Mungu. Usije ukasema nilikuwa siwezi kuiba, leo nitawezeshwa. Kwa jina la Yesu mafuta yatafanya kazi kwa kusudi hilo. Mafuta haya yatafanya kwa yule ambaye anataka kuwezeshwa katika lile kusudi la Mungu, kama ni kazi halali, biashara ya halali. Maana kuna wakati mtu ni changudoa, anachukua mafuta, anakuja kuombewa, anasema kwa jina la Yesu nitapiga kazi, nitapata wateja wengi. Hayo mafuta hayatafanya kazi kwa jina la Yesu. Tunataka vitu vya halali. Wanasema uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, si mnasomaga hiyo? Lakini kuna watu wako makanisani bado wanapuliza. Unaharibu afya yako, na afya yako, huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achana na masuala ya utani kwenye kazi ya Mungu. Unakuja kumwomba Mungu, unapakwa mafuta, halafu unakwenda kuyatumia isivyo halali, yatageuka laana kwako. Fanya kile kilichokusudiwa. Kama ni mahusiano yaliyo mema, sio kutembea na waume za watu, wala sio kutembea na wake za watu. Bwana imarisha uhusiano katika ndoa yako. Katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Na leo unapopakwa mafuta ukahubiri habari njema kwa wale wasiomjua Mungu. Ninajua unao ndugu, una jamaa na marafiki ambao hawamjui Mungu. Unapopakwa haya mafuta, uwezeshwe kutamka neno la uzima kwao, uwezeshe kutamka neno la baraka kwao. Maneno ya laana yasitajwe tena katika kinywa chako. Maneno yasiyompendeza Mungu yasitajwe wala kusikika kwako tena. Unapopakwa haya mafuta, chukua tahadhari. Hebu jiheshimu na umheshimu Mungu. Usifanye mchezo na haya mafuta, ndugu zangu. Usifanye utani, sio kawaida. Mungu anakupaka mafuta ili atukuzwe yeye kupitia wewe. Ninakusihi kwa huruma za Mungu, usiende kinyume na hayo. Usiende kinyume na kusudi la Mungu. Usiende kinyume na kusudi la Mungu, mtu wa Mungu, maana utaharibikiwa. Bwana kusaidie, Bwana kuwezeshe.